Kwa wakati nasoma haya maandiko ndani yangu nikasikia kama kwamba hiyo njozi ilikuwa imebeba kazi za Mungu ambazo Mungu aliwahi kuzifanya na ambazo Mungu anataka kuzifanya kwa taifa la Israeli, lakini anaona zote hazipo. Kwa hiyo Habakuki akapata mzigo ndani yake kwamba kumbe Mungu unaweza ukafanya hili, lakini pia Mungu kumbe una mpango wa kufanya hivi, mbona sioni sasa? Akagundua no, kuna kitu hakipo sawa, kuna kitu hakipo sawa. Akagundua Mungu amenionyesha haya ili nijue ya kwamba kuna vitu vimelala, kuna kazi ya Mungu imelala. Ndipo ambapo Habakuki akainuka kama shujaa anayeomba kazi ya Bwana ifanyike. Wakati huu sasa, sura ya 3, alikuwa halalamiki tena, bali anaomba zile kazi za Bwana zipate kuonekana.